Ndugu zangu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wa Dodoma, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niwashukuru nyinyi kwa kuja. Na watu husema shughuli ni watu, na watu ndio nyinyi, na wale na wengine na mimi hapa CCM oye. Ndugu zangu, tusilolijua, jimbo la Dodoma mjini ndio jimbo tangu huko nyuma linabeba mkoa wa Dodoma, na ndio jimbo vile vile lazima libebe nchi nzima. CCM oye. Siku hizi hata Dar es Salaam ni mkoani, Mwanza ni mkoani, Bukoba ni mkoani. Mambo yote yako wapi? Dodoma. CCM oye! Na kwa maana hiyo basi, kama tumekubaliana Dodoma ndio Dodoma ndio penyewe inabeba nchi nzima, lazima tufanye ifuatayo. CCM oye! Dodoma hatuna mpango mwingine zaidi ya mpango kuongoza kura za rais. CCM oye! Mtampa Mama Samia kura? Bado bado mtampa Mama Samia kura? Mtampa nini? Mtampa nini? Kura ngapi? Kura ngapi? Lini? Lini? CCM oye! Lakini kingine nilichofurahi zaidi ni kuona ndugu zangu waliogombea. Unajua kwenye kugombea kuna hatua kama nne. Kuna hatua ya kuwaza sijui nigombee nisigombee. Kuna hatua ya kuamua kwenda kugombea. Kuna hatua ya kuvuta fomu. Kuna hatua ya kujadiliwa, jina lingine likaachwa, lingine likaja. Kuna hatua jina likija unaenda kuwaomba kura wenzako. Kuna hatua kura hazitoshi, na kuna hatua anapatikana mgombea mmoja. CCM oye! Ndugu zangu hawa nawasifu sana, hongereni sana, nikupeni tano za Mapinduzi. Nyinyi watu waungwana sana, nyinyi watu waungwana sana, na kila mmoja alifikiri atashinda. Na kusema kweli, kama ufikiri utashinda, kwa nini uwaze basi? Hata mimi niliwaza nigombee fomu, CCM oye! Lakini niliponyosha mkono kuvuta fomu, mkono ukakataa. CCM oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana, kwanza kwa kufikiria, lakini pili kwa kujaribu, na tatu kwa kuja leo hapa. Niwape hadithi moja. Kuna watu ni mafundi sana wa kuzira, akikata tu kidogo anazira. Mwaka 2000 niligombea udiwani pale Dar es Salaam, kata ya Ikulu. Mwaka 2000 nikaenda nikapambana, nikashinda, nikakatwa. CCM oye! Nikashinda kwa kura za kishindo, lakini nikafanya nini? Nikakatwa. Kosa langu lilikuwa hili, kosa langu lilikuwa hili, nilikuwa naitwa mtu wa kuja. Wakati ule Dar es Salaam, kama hutoki Dar es Salaam huwezi kupewa cheo. CCM oye! Kwa hiyo kosa langu kubwa, natoka Dodoma. Wakajiangalia Waswahili wale, wakuta la, sisi Waswahili tumpe huyu, tayari walikuwa wananiita Matonya, huyu Matonya tumpe udiwani alafu akawa meya. Bado mimi yangu haikuwa udiwani kusema kweli, ni yangu ilikuwa ni nini? Umea. Lakini ili uende peponi lazima kwanza ufe. CCM oye! Unaweza kwenda peponi bila kufa? Unaweza kwenda peponi bila kufa? Unaweza ukapata umea bila kupitia udiwani? Kwa hiyo mimi nilikuwa napita udiwani, lakini safari ya kweli kwenda kuwa umea.
CCM oye! Lakini siwezi kusema kwa bahati mbaya wala siwezi kusema kwa bahati nzuri, lakini walilikata. CCM oye! Na yule ndiye Mswahili, yule alikuwa Mswahili nilimpiga vya kutosha. Ninachotaka kusema ni nini? Katika maisha ya siasa, kama kuna kosa la jinai ni kosa la kuzira. CCM oye! Kama kuna kosa la jinai katika siasa ni kosa la kuzira. Mnakumbuka kuna mwaka aliyekuwa rais wa awamu, Rais Kikwete, alishindana na Rais Mkapa mpaka safari ya mwisho, lakini kura hazikutosha, lakini akasimama mwisho mwisho akasema namuunga Rais Mkapa mkono. CCM oye! Na baadaye akavumilia akavumilia mpaka akawa rais. CCM oye! Ndugu zangu, siasa vumilieni, mambo ni mengi, vyeo ni vingi, watu wapo, nchi ni yetu, chama ni chenu. CCM oye! Hapa basi nataka niunganishe, maadamu mmekubali kuja hapa, niombe sana mvunje makundi. CCM oye! Kama mlivyosema wenyewe, makundi ni kweli yalikuwepo kwenye siasa, lazima uwe na makundi. CCM oye! Sasa usipokuwa na kundi unafanya kazi na nani? Lazima wakati wa kutafuta uwe na kakundi kako. Kazi kishamalizika ya kutafuta kura, lazima sasa yale makundi yafe, ili ujipange tena kwa wakati mwingine. Kuanzia sasa kuna nafasi nyingine 2027 kuna uchaguzi ndani ya chama, 2030 kuna chaguzi tele. CCM oye! Kwa hiyo hakuna sababu ya kuzira. CCM oye! Baada ya kusema hayo, sasa kitu kingine ambacho cha muhimu, Dodoma, na juzi mzee Malecela alitukumbusha, Dodoma utaratibu wake ni kuongoza kura za mwaka huu. Kura za mwaka huu Dodoma nategemea iwe ya kwanza. CCM oye! Utapitwaje na mikoa ya pembeni? Dodoma lazima tuongoze, lakini hatuwezi kuongoza bila nyinyi kujitokeza. Nachoomba siku ya tarehe 29 nyinyi wote mjitokeze, kusanya ulio ndani ya nyumba yako, kusanya ulio ndani ya mtaa wako, twende tukapige kura. Kura ya kwanza tunampa Mama Samia, CCM oye! Kura ya pili tunawapa wabunge wetu Chinyele na Mavunde, CCM oye! Kura ya tatu tunawapa madiwani wetu, CCM oye! Tuna kesi hapo? Msiwasikilize watu mtaani wanatamba, hatuwezi kwenda kupiga kura. Nani kasema? Kura zipo, uchaguzi upo, tutakwenda kupiga, na tunamwambia Rais, Dodoma ndiyo mahali pako pa kupata kura za kishindo. CCM oye! Waswahili wana msemo wao, wanasema mcheza kwao mcheza kwao. Na kwa sababu Rais Samia anakaa Chamwino ambaye ni mkoa wa Dodoma, tutamtunza kwa kumpa kura za kishindo. CCM oye! Na sisi watu wa Dodoma huwa tunasema, hatusemagi ushindi wa kishindo, tunasema shindi, bado bado, shindi, shindi. Safari hii tunatoa shindi shindo. CCM oye! Sasa basi, baada ya kusema hayo, naomba niwasimamishe madiwani wetu kwa wanaogombea diwani, msimame, simameni. CCM oye! Hadhara hii, watu wote hawa wanawatumaini nyinyi, muende kata kwa kata, muende mtaa kwa mtaa, muende nyumba kwa nyumba, muende chumba kwa chumba, muende kitanda kwa kitanda, muende shuka kwa shuka, Mpaka mtuletee kura. CCM oye! Tunawategemea sana waheshimiwa madiwani, mfanye hii kazi kwa sababu moja, nyinyi ndio wanufaika wa kwanza kuliko sisi wote hapa. CCM oye! Kama hivyo ndivyo tunawakabidhi hili jukumu, na bahati nzuri sisi wote na hasa mimi nitapita kwenye kila kata nione unafanya kazi ufanyi kazi. CCM oye! Kwa hiyo tunawategemea sana waheshimiwa madiwani au waheshimiwa wateule, mkafanya kazi ya kutuletea kura. Kwanza kura za rais, pili kura za wabunge, tatu kura zenu wenyewe. CCM oye! Nawaambieni kaeni. Lakini vile vile tunao wateule wetu. Mheshimiwa Mavunde ulishasema, na nimemuomba Mavunde amsaidie Mheshimiwa Chinyele kwa hali na mali, si kwa sababu nyingine, kwa sababu tunataka ushindi wa kishindo. CCM oye! CCM oye! Uwezo kumsaidia nao, nia ya kumsaidia anayo, sababu ya kumsaidia anayo. CCM oye! Na ndugu yetu Chinyele najua kwenye siasa ndio kwanza kasimama, lakini ni msomi mzuri, ana uzoefu mzuri, amefanya kazi kwenye mikoa mingi, uwezo wa kuweza kuhimili vishindo anao, na tunamtumaini akajenge hoja mahususi bungeni ili hizi kazi ambazo ameambiwa afanye atakwenda kuzifanya. CCM oye! Na uzuri wake hana oga, ametokea serikalini, anajua namna ya kupenya. Maana huyo hakutoka mtaani. CCM oye! Ametoka serikalini. CCM oye! Na chaguzi hizi huko mikoani alikokuwa, amepitia mikoa mingi, na huko alikokuwa, kumbe nimekuja kugundua alikuwa anafanya kazi nzuri sana za wananchi za kusaidia serikali. CCM oye! Kwa hizi kazi hajafanya. Ugeni wake labda ni kuja kwenye jimbo hili hapa. CCM oye! Lakini nimegundua vile vile mimi nimekulia Bihawana. CCM oye! Nimezaliwa Kondoa nikakulia Bihawana. Huyu anatoka Bihawana. Agwe mzerero rumswanu. Uri mswanu? Eh? CCM oye! Kwa hiyo anatoka kijiji changu cha Bihawana nilikokulia. Kwa hiyo na mimi niko tayari kwenda fronti kuhakikisha anapata kura za kishindo. CCM oye! Tutapita nyumba kwa nyumba, tutapita mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, na inshallah Mungu yupo atashinda kwa kishindo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, na ndio maana yake CCM oye! Mimi sina wasiwasi na ushindi. Tunachojiuliza hapa ngapi? CCM oye! Hatutaki ushindi wa kitoto, tunataka ushindi wa kishindo. CCM oye! Sasa baada ya kusema haya, diwani mwenye kata ulishanadiwa, ulishajieleza, leta tu nikushika mkono. CCM oye! Fundikira mtampa, Fundikira mtampa.